Yes, hii ni Mazoea Media. Karibu kwelikweli, na nimekuletea ripoti kuhusiana na mwamba kabisa ambaye ripoti zinamzungumza kwa ukubwa kwelikweli kuhusishwa na wananchi Young Africans kwa ajili ya msimu unaofuata na misimu mingine ya mashindano akiwa anawatumikia Yanga. Ni Prince Dube ambaye huyu ameshavunja mkataba na Azam FC na kesi yao ikapelekwa mpaka TFF pala akaamriwa kulipa kiasi cha fedha ambacho kitamfanya aweze kuwa huru. Sasa ambacho kinatajwa bana ni kwamba tayari wananchi wao wapo kwenye hatua nzuri kwelikweli ya kuweza kukamilisha kila kitu, na wao taarifa za kijasusi zaidi zinadai kwamba jamaa yupo kwenye nyumba nzuri kwelikweli ambayo amepangiwa kubwa, ambayo pia ina huduma nyingi kwelikweli, na tayari anahusishwa bana kuwepo kwenye mazoezi binafsi ambayo analipiwa na wananchi Young Africans kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo ili kujiweka sawa kwa ajili ya msimu unaokuja. Wao wakimwambia kwamba usijali, fanya tu mazoezi, msimu ujao lazima utacheza, hakuna kitakachoharibika. Ndicho ambacho mpaka sasa hivi tunazo kama ripoti kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme huyu ambaye tunafahamu kwenye suala la kufumania nyavu hajambo, yuko vizuri. Yanga ambayo ina washambuliaji kadhaa kwa sasa ikiwa na Joseph Guede ambaye kila kukicha kiwango chake kinaongezeka maradufu. Yupo kijana Clement Mzize ambaye bado anahitaji kuonesha na kuongeza nguvu kweli kweli ili uwezo wake washawishi zaidi watu wa kumwamini peke yake. Lakini yupo Kennedy Musonda ambaye matumizi yake yamekuwa pia ni ya aina fulani kutokana na idadi kubwa pia ya mastrike ambao wapo kwa sasa, iko hivyo kwa upande wa Jangwani. Kwa hiyo hizo ni ripoti ambazo tumezipokea kuhusiana na Prince Dube. Lolote linaweza likafanyika, kwa maana Yanga wameshafungua rasmi mazungumzo ya kwenda kumaliza kila kitu, ili wakati dirisha la usajili linafunguliwa, basi wao watakuwa wanaingiza tu jina kwenye mfumo wa usajili wa TFF pamoja na TMS, kwa maana usajili wa FIFA. Iko hivyo bana, hii ni Mazoea Media. Enjoy is just for you.